Asifiwe. Umuhimu wa kuwa na macho ya rohoni. Somo litakuwa na maeneo matatu. Tutakuwa na utangulizi. Kwenye utangulizi tutaangalia maana ya macho ya rohoni. Kwenye mwili wa somo tutaangalia kazi ya macho ya rohoni, kazi za macho ya rohoni. Alafu pia tutaangalia nini ufanye ili macho yako yabaki yawe yanaona. Bwana Yesu asifiwe. Somo: umuhimu wa kuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapo ana macho, lakini hayo macho unayotumia kuona vitu ni macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa rohoni, kwa hiyo lazima tuwe na macho ya rohoni. Usipokuwa na macho ya rohoni, huwezi kumwabudu Mungu vile inavyotakiwa, huwezi kuhudhuria ibada kwa wakati, huwezi kuhudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ibada za katikati jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe naumia, sasa sijui mchungaji alivyo. Yaani tunaomba tujitahidi sana kuhudhuria ibada za katikati. Kama tulivyo hivi sasa, tunatakiwa pia Jumatano na Ijumaa tuhudhurie. Bwana Yesu asifiwe. Kumpa tu Mungu masaa 3 haikugharimu chochote, utakuwa haupunguzi, unaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo macho ya rohoni yanatufanya kumfanya Mungu awe wa kwanza kwa kila kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokosa macho ya rohoni utaenenda tu vile ambavyo we mwenyewe unaenda, lakini hautaongozwa na Mungu vile Mungu anataka. Kwa hiyo kila mmoja leo tunapojifunza, mimi na wewe, tuone umuhimu wa macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tujifunze nini maana ya macho ya rohoni. Macho ya rohoni ni uwezo wa kuona vitu vya rohoni. Yaani ni macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni ule uwezo wa kukufanya wewe kuona vitu vya rohoni au kuona vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni yanakufanya wewe kuona vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mmepanda kwenye gari, wewe una macho ya rohoni. Unashangaa mtu anapanda kwenye gari, kumbe ni kibwengo. Yaani kitu kinapanda tu hakieleweki, kina si meno, maana mara kucha ziko ndefu, sijui nini. Wewe unakiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawaoni. Wewe sasa ndo unapiga kelele, wewe umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni yale macho ya rohoni yanakufanya wewe ufanyaje? Uone. Wale wenye simu kubwa wa Nigeria sana sana wanapendaga kutumatuma vitu kama hivyo. Mtu anamwambia, wewe umuoni huyo? Huyo sio binadamu kamili, anamwambia mwenzake. Huyo anamwambia, wewe umechanganyikiwa, huyu si mjomba wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sio vile anavyoona yeye, kwa sababu yeye mtu ana macho ya nini? Ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na macho ya rohoni, kanisa halitavamiwa. Tukiwa na macho ya rohoni, kanisani hakiingii kitu kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Hakiingii, yaani watu hawaingii tu ovyo ovyo. Tutawaona kwa sababu Mungu ametupa macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Siku unakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yaani siku ile unaokoka ni siku ambayo wewe unapewa macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mtu anapewa tochi na betri mpya. Nafikiri betri zile zitakaa mpaka mwaka mzima? Hapana, si ndio? Kwa hiyo kila siku unabadilisha nini? Betri ili ziweze kufanyaje? Kuona. Sasa wewe kwa sababu Mungu amekupa macho ya rohoni, unatakiwa yale macho ya rohoni uyachochee ili yapate kuona kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukizubaa na macho yale yanafanyaje? Yanafifia. Lakini kama wewe utaendelea kuyachochea yale macho, yanaendelea kuona.
Utaona mambo makubwa na mazito ambayo Mungu, yani mtu mwingine hawezi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo mengine huwezi kuwa na ushirika na Mungu. Yaani huwezi kuwa na ushirika na Mungu kama hauna macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango natakiwa ufike, lakini hauwezi kufika vile viwango kama hauna macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie andiko letu kuu, Efeso 1:17 hadi 18. Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18.
Ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia, Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Laiti tungejua Mungu wetu ni tajiri, tungekuwa tunajitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani ule utajiri hatuuoni, ndio maana kila saa tunajishughulisha na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwa mfano nyumbani kwenu kuna kila kitu, utahangaika huko kutafuta kazi, sio kutafuta biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini macho yetu hayaoni ule utajiri wa Mungu jinsi ulivyo, ndio maana sisi tunahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba yaani macho yetu yatiwe nuru ili tuone ule utukufu, tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ule utajiri tungekuwa tunauona, tungekuwa tunamtumikia Mungu wetu kwa ukamilifu. Watumishi wa Mungu wanapata sana shida kututafuta, yaani tunatafutwa kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndo tunatakiwa tumtafute mchungaji. Mchungaji, ibada tayari, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji anahangaika kututafuta sisi. Kwa nini? Kwa sababu macho yetu yametiwa giza. Kwa hiyo leo mimi na wewe tunaamshwa. Neno la Mungu linatuamsha kwamba macho yetu yatiwe nuru ili tuone ule utajiri ulivyo, ule yani sisi watakatifu tuone yale mambo ambayo Mungu anataka sisi tuyaone. Sasa tutayaonaje? Sisi ni vipofu, hatuoni. Lakini neno la Mungu leo linatuambia mimi na wewe macho yetu yatiwe nini? Nuru, ili tuone ule utajiri wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kazi za macho ya rohoni. Kazi za macho ya rohoni hutusaidia kulielewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni yaani anakufanya wewe ulielewe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule utajiri uliopo kwenye neno la Mungu. Yaani neno la Mungu likisema nitakuponya, nitakuondolea magonjwa katikati yako, hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba neno la Mungu linaongea tu, yaani unatakiwa uone kweli Ule utukufu ulioko kwenye neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani neno la Mungu halidanganyi, ila sisi tu tupo vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa tuuondoe ule upofu, macho yetu yafanywaje? Yatiwe nuru, ili tuweze kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Sura ya 2 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Amen. Amen. Sisi tunayaona ni upuuzi kwa sababu yanatambulikana na nini? Ni mambo ya nini? Ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtu labda anakwambia kitu ambacho yani labda mtu anakuja hapa sasa hivi mtu anaingia hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jamani, pale Millennium Disco inaanza saa 4. Mjitahidi kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu utamwona anaongea mambo ya nini? Ya upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi hatuendi wapi? Hatuendi disco. Ni sawa na hivyo neno la Mungu linavyosema kwamba mambo yale ni ya rohoni. Kwa hiyo sisi tunayaona ni nini? Ni upuuzi, kwa sababu sisi hatujaingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake hayo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Yanatambulikana kwa jinsi gani? Ya rohoni. Sisi asili yetu ni nini? Ni mwili. Na ndio maana wakati Yesu anateswa anasema kesheni muombe. Anawaambia roho i radhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Mwili siku zote ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, nataka kufunga, uingie katika maombi, vinaibuka vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Vinaibuka vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wewe, kadiri wewe utakavyoendekeza vile vidonda, hautofanyaje? Hautofunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifunga wala hata hauumwi. Kwanza njaa hiyo hautoisikia kwa sababu umeingia rohoni. Ukifunga ukaingia rohoni, hausikii njaa. Ule mwili unahuishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hata kama watu wanakula hapo wanakunywa maji, hausikii chochote, yaani wewe unaona kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko wapi? Uko rohoni. Kwa hiyo omba sana Mungu akutie nuru macho yako. Macho yako yatiwe nuru, uyaone, uone ule utukufu wa Mungu katika maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma neno la Mungu, yani usisome tu kama gazeti. Yani tumombe Mungu tusiwe tunasoma neno la Mungu kama gazeti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposoma neno la Mungu kuna utukufu tu, yani kuna vitu tu vinaachilia. Moyoni ulikuwa na huzuni, ukasoma neno la Mungu, ile huzuni inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na hofu labda na vitu fulani. Kwa hiyo neno la Mungu linakuhuisha kabla ya mtu hata mchungaji kukuwekea nini? Mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, tumia macho yako ya nini? Ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni, kazi ya pili, yanakufanya kuona yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, watu wanamwona kama mtu wa kawaida, lakini wao wanaona kibwengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao wanaona na macho ya nyama. Ukiona na macho ya nyama hautaona chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitumia macho ya rohoni kuna vitu utaviona.
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 23. Kuona vitu visivyoonekana.
Sura ya 6
Mstari wa 16.
na ule mstari wa 16 mpaka ule wa 23, Biblia inasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
16 hadi 23.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipotelemkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Mstari wa 23. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona neno la Mungu lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui yako unaweza ukamwombea upofu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukamfanya vile unavyotaka. Kwanza yule mtumishi alikuwa anaogopa kwamba tutafanyaje? Hawa wanajeshi wameshatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamwambiaje? Pale mstari wa 16 akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Huyu alikuwa kipofu, bado alikuwa haoni. Alikuwa anatumia macho ya nini? Ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unapolala usiku usiogope. Labda ukasikia sijui kuna kitu gani kinapita juu ya bati, ukaanza kuomba au ukaanza kupaniki, ukaanza kupiga makelele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mmoja tu, huyo ni mmoja anayepita juu ya bati, lakini waliokuzunguka ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia walio upande wetu ni wengi, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kipofu, Elisha alivyoomba ndio anakuja kuwaona, anakuja kuona kile kilima kimezungukwa na nini? Magari ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuzunguka, ni sisi tu kujiachilia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jiachilie kwa Mungu, yaani Mungu anakuhudumia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu sisi hatuoni, tumetiwa upofu, lakini tungekuwa tunaona tusingekuwa tunahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo macho yako yatiwe nuru, Uone lile tumaini la Mungu jinsi lilivyo. Mungu anakuwazia mema. Mungu kila saa anatuwazia mema, japokuwa hata sisi wenyewe tunajiwazia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo labda unataka kulifanya, hili jambo nalifanya, lakini umeshaweka lakini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe una lakini, Mungu anafanyaje? Naye Mungu anaweka lakini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya Mungu anakuzunguka. Kuna vitu ambavyo watu hawavioni, lakini wewe unaviona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka ufanye ili ufikie kile kiwango cha kuona. Pale pale kitu ambacho hakionekani, Mungu anaweka uwezekano wa kile kitu kuto kuonekana kwenye kile kitu ambacho hakionekani. Lakini ili ukitafute kukiona kile kitu, unatakiwa umombe Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia atamani kuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kila mtu awe na shauku, hata katika maombi yako unapoomba, Mungu nipe macho. Ndio maana yule mwimbaji aliimba, nipe macho, nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauwezi kuona bila kuwa na macho ya rohoni. Tutaabudu na vibwengo, tutamaliza ibada, vibwengo wanatulaza kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwa na macho ya rohoni. Kwa hiyo tafuta na tamani kuwa na macho ya rohoni. Kila unapomwomba Mungu, mwombe Mungu kwa kumwamini. Soma neno la Mungu kwa kujiamini na kuliamini neno la Mungu. Mungu atakupa macho ya rohoni nawe utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokuwa anaona Elisha mpaka akamwomba Mungu na mtumishi wake naye aone ili asiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na macho ya rohoni hauogopi hata wachawi, hautamwogopa mtu yote kwa sababu unamwona anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiku mchawi akikujia unamwona anahangaika tu hapo. Wewe ni kupiga fire, ni kumteketeza na anakimbia nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hivyo tutalala na wachawi watatugaragaza usiku, asubuhi unaamka miguu na michafu, umeshachafuliwa na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuna macho ya rohoni. Kwa hiyo tamani naomba macho ya rohoni ili Mungu aendelee kukupa hayo macho. Kila mmoja atamani na kuomba mbele za Mungu, Mungu ampe macho ya rohoni. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza.